Sasa leo namkabidhi kaka yako. Sasa kama na wewe utafanya kuzembea kama ndugu yako, sintowasaidia tena, maanake hii ndio mara yangu ya mwisho kukupeni msaada. Mkipoteza mkija kwangu, sina msaada na nyinyi.
Mwalimu, unanifukuza shule kwa sababu nimepata hii mimba. Lakini tambua kuwa hii mimba sio kupenda kwangu, bali nilibakwa.
Umebakwa?
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa oh, mchana mweusi, oh, mchana mweusi, oh, mchana mweusi.
Bibi. Bibi. Wewe ni nani? Mimi nina shida na bibi.
Sogera hapa.
Mimi namtaka bibi.
Nimekwambia sogera hapa.
Kwani wewe ni nani?
Huu ni wakati wangu sahihi wa kufanya lile ambalo nililolikusudia. Maana bibi alikuwa ana huruma sana. Maana mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwandaa shujaa wa kuja kuutetea ulimwengu. Sasa basi, sasa huu ndio mwisho wake Mwakatobe. Namtia kifungoni. Kati kangani tule nyungu tuvini vya majani ya kudoki komandi mwana zaidi za kazi.
Bogozo, naliomba hilo gereza. Mimi ndiye ninayehusika kukaa na hilo gereza. Bibi aliniteua niwe mtawala wa hapa kote. Nipatie.
Kuru kutanta mantetele. Duge, na kujua kuliko unavyojijua. Huna uwezo wa kukaa na hii nyumba ya konokono, maana wewe bado ni mtoto mdogo sana.
Sasa umeshindwa kunipatia. Kratos! Bogozo, nipatie mtumishi wangu.
Nilikwambia wewe bado ni mtoto mdogo sana, na ukifanya masiara na kugeuza kama huyu nilivyomgeuza.
Kutoka kibwengo mpaka kwenye karatasi. Na ukifanya masiara na wewe nitakugeuza kama kikaratasi na kukuchoma moto. Ngo niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo niko peke yangu ngo, mama niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo niko peke yangu ngo.
Oh, mchana mweusi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii, kuna kijana mwenzenu leo amekuja kumshuhudia Mungu. Maana maandiko yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazija siku ambazo hutaweza kusema hauwezi. Karibu Joseph Jackson. Karibu Joseph Bonge kwa ajili ya ushuhuda kwa matendo makuu ya Mungu aliyofanya juu ya maisha yako.
Asante mama mchungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Joseph Jack Bonge. Leo nimekuja kutoa ushuhuda kwa uchache, kwa maana sikuwa mwema, sikuwa nikimjua Mungu wala sikuwa nikijua neno la Bwana, ila kupitia matatizo niliyoyapata na kusaidiwa na baba mchungaji hapa, leo nimeamini kwamba Yesu yu nasi. Yesu yupo katika kila roho ya kiumbe ambaye yupo hapa na hata wale ambao hawapo hapa. Nilikuwa si mtu mzuri, nilikuwa mwenye makundi mabaya, nilikuwa si mtu ambaye nastahili kupewa sifa ya kuitwa mtu mbele ya watu, kwa sababu hata sisimizi ambaye alikuwa akipita mbele yangu nilikuwa nikimuona si kitu. Nilikuwa adui wa kila mtu, nilikaba, niliiba, nilipora mali za watu, hata kutukana wakubwa pia. Ila leo Yesu kasogea karibu nami, kapita ndani ya moyo wangu. Nimegundua kwamba hii dunia ni mapito, kwa sababu kama ningekuwa kaburini leo, ni nani angekuja kuniokoa kama si Bwana Yesu? Tumsifu Yesu Kristo.
Okay, basi karibuni praise and worship kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai. Tusimameni kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea pote pote, nimezunguka pote pote, nimetafuta pote pote, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna ewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hea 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 hea.
Mama Grace. Mama Grace. Mke wangu. Muda huu naelekea kazini.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
Ni miezi mitatu sasa toka mtoto wetu apotee. Sioni ukijishughulisha na lolote yani. Inaonekana dhahiri wewe uumizwi na hichi kitu. Unaweza ukaniambia na mpango gani mpaka sasa hivi?
Grace ni faraja yangu. Najua fika unajua jinsi nilivyokuwa nampenda Grace. Nilimpenda sana mwanangu. Nitafanya kila njia mpaka Grace arudi hapa. Usijali mke wangu.
Unaelewa ni maumivu gani ninayopitia? Miezi mitatu mtoto haonekani, afu unaniambia nitulie?
Basi basi basi. Wala usilalamike sana. Sawa? Mimi nakuahidi nitamrudisha Grace. Usilalamike mke wangu, nakuomba.
Siwezi kutulia. Kwenye hili siwezi kutulia. Naomba nikuombe kitu kimoja. Nenda kamtafute mtoto wetu. Ifikapo jioni ya leo, naomba mwanangu awe hapa. La sivyo hatutaelewana mimi na wewe. Nenda.
Sawa. Nitahakikisha nazingatia hilo mke wangu, usijali. Sawa?
Katika siku zote leo ndo nina furaha.
Kwa nini?
Yaani hayo madini ulionigea leo, sidhani kama kuna mgodi yoyote hapa duniani una madini kama hayo.
Usijali. Yote ni wajibu wangu pia kukufanyia wewe.
Kweli. Kwa hiyo
Sawa. Acha mimi nikafanye mambo mengine basi tutaonana kesho.
ni mpaka naona aibu kuongea na wewe. Sure. Sasa hizi.
Salama.
Sasa ngoja nikachukue pima maji nije nipime umeme hapa.
Haya, sawa.
Sasa sawa.
Yule ni nani?
Yule ni fundi umeme. Alikuja kutengeneza kidogo ndani pale palikuwa pana shoti. Kwa
Fundi umeme?
ndio.
Fundi umeme hana hata kifaa?
Ndo kaniambia ameenda kuchukua kifaa. Kwa atarudi tena baadaye.
Sawa.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Fahari yangu. Na wewe ndio utakaosababisha mimi niwe na nguvu kubwa. Najivunia wewe. Mimi ndio Mr. Kipombogo, dugi wa kuduruga. Hakuna atakayenishinda katika ulimwengu. Nataka niwe mfalme katika maji na katika nchi kavu. Mbona haupo sawa sawa? Mbona haupo sawa sawa?
Mimi nataka kusoma kama wanavyosoma wenzangu.
Hapa hakuna kusoma. Nani kakwambia hapa kuna shule? Sitaki kusikia hicho kitu kusoma. Sawa? Sawa sawa. Ukirudia nitakuweka katika kinyampasila, adhabu kubwa.
Mimi nataka kwenda kwa mama.
Mama yako hapa hayupo.
Kilio, sijui
Hapa sio kwa mama, sawa?
oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Fumba macho. Inama.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Mume wangu, nataka nikafanye usafi kwenye kile chumba. Naomba funguo.
Chumba gani unachotaka kwenda kufanya usafi?
Kile chumba ambacho umekifunga nataka nikakifanyia usafi.
Hivi mke wangu, hii nyumba ukubwa wote huu, kuna taa, kuna madirisha, kuna kila kitu humu, kuna makabati. Haujaona kitu chochote kile cha kusafisha mpaka uende ukasafisha kwenye kile chumba, si ndio?
Mume wangu, hii ni nyumba yangu. Inakuwaje kuna sehemu ya baadhi ya chumba unanikataza kwenda kufanya usafi?
Sawa, hii nyumba yako, tafuta sehemu pa kusafisha, sio katika kile chumba. Kile chumba nitaenda kusafisha mwenyewe. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kusafisha kile chumba, si wewe.
Sio vizuri lakini. Kwa nini ukafanya usafi wewe na kati mimi nipo?
Sitaki ufungue kile chumba. Najua unataka kupanda ndege. Sasa yataota mabawa na utavuna manyoya.
Basi nimekuelewa.
Kuta kitu cha kujishika ili ujishikilie, sio kile chumba. Fefelekete nyama ya kuchoma kudiliga diliga, kumba la taro.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Mchana mweusi, oh, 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 mchana mweusi,
Karibu mama.
Kumbe hao watoto zangu ndo nawekaga kumbe hapa eh?
Hapana, hawajasimama kwa ubaya, lakini
Nipe mchele
kilo 3.
kilo 1 tu.
Sawa.
oh, mchana mweusi, oh, mchana mweusi, oh,
Wapo mama.
Sasa nisikilize. Itakukosti. Sawa eh? Itakukosti. Iwe mwanzo na mwisho kusimama na mtoto wangu. Mpuzi mkubwa wewe. Unajua mimi nagharamikia shilingi ngapi pale?
Sawa.
Nyoko nyoko nyoko. Mpumbavu mkubwa wewe.
Pesa mbona hujanipa?
Na mwanangu unavyosimama naye, mbona sijakwambia hela hujanipa?
Kwa hiyo hayo ndo malipo?
Utajua wewe.
Oh, mchana mweusi. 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 Oh, mchana mweusi.
Safina.
Amefanyaje Safina?
Safina.
Amefanyaje Safina?
Safina. Sahili. Safina amekunywa sumu.
Amekunywa sumu?
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.